Shule moja ya msingi iliyopo katika kijiji cha Kudema mkoani Singida kule nchini Tanzania ina mazingira duni ya kujifunzia ambapo wanafunzi wa shule hiyo huketi chini ndani ya darasa dogo lililojengwa kwa miti na kuezekwa kwa nyasi. Shule hiyo inagundulika ikiwa na mazingira magumu zaidi licha ya taifa hilo kuwa na mipango mbalimbali ya maboresho ya elimu kwa ngazi zote. Mwanahabari mwenzangu nchini Tanzania kule Rajab Hassan amefika katika shule hiyo na ifuatayo ni taarifa yake aliyotutumia.
Haya ni kati ya madarasa manne ya shule ya chipukizi Kudema iliyopo kijijini Kudema, wilaya ya Itigi, mkoa wa Singida, kilomita 367 kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Wanafunzi hawa wamesitirika na mvua na jua tu, ila si dhidi ya upepo, baridi na vumbi. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa hapa, shule hii yenye wanafunzi 360 ni shule pekee katika kijiji hiki chenye wakazi 2260.
Shule hii ipo kwa ajili ya kusaidia. Jiografia iliyopo hapa ni ngumu kutokana na mto, watoto wa shule kwenda kule wenye umri kuanzia miaka 5 hawezi kufika kule. Maana yake ikabidi wazazi wajitolee wao wenyewe kuanzisha shule kama shikizi. Imeanza kama shule shikizi, shule ya awali, na maana yake baadaye watoto walishindwa kuvuka kule, ikabidi waendelee hadi darasa la 7.
Imani Ezekieli ni mwalimu mgeni hapa. Ana miezi miwili pekee tangu ajiunge na shule hii. Anasema anaipenda kazi yake, japo sio rahisi kufundisha wanafunzi waliokaa chini ndani ya darasa lililoezekwa kwa nyasi kavu.
Mimi ni mwalimu ambaye najitolea, nafundisha masomo kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita. Kwa kweli mazingira hapa ndio hivyo, ni magumu.
Hii ni shule inayosadifu hitaji la kijiji hiki. Shule nyingine ya msingi inapatikana takribani kilomita 17 kutoka hapa, kijiji ambacho hata hivyo si rahisi kufikika kutokana na mito inayovunja kingo na barabara.
Hasa tunahitaji serikali tuunge mkono ili tupate madarasa yanayoweza kukidhi mahitaji yaliyopo hapa, hususan elimu. Tujengee majengo ya huku ili tusajiliwe moja kwa moja.
Hata hivyo kuna matumaini hapa. Wananchi wamejitolea ujenzi wa madarasa mawili kwa nguvu na mali zao binafsi, lakini nguvu zao zimeishia hapa. Rajab Hassan, KTN News, Singida, Tanzania.